Kula. Aisee, kwa kweli shida. Wapendwa wangu, ngoja niweke kwanza na hii pochi hapa chini, sababu na yenyewe pia inanilemea. Nashukuru Mungu nimepata nafasi hii kurudi kwao na Sabato. Tangu nimetoka kwao sijawahi kurudi tena kwenda kumuona, na hii ni kutokana na kwamba nilikuwa najaribu kuomba, lakini bado watu walikuwa hawajajitolea kumchangia kile kiwango ambacho alikiomba. Lakini pamoja na yote ni kwamba sijapata kile kiwango, lakini kidogo ambacho nimekipata ninakwenda kumpa ili aweze kumpatia yule daktari aendelee kumpa huduma. Na ndio niko naanza hii safari ya kupanda juu. Ni mbali kidogo, yaani kutoka chini mpaka pale ninakoenda ni kama kilomita 2 kasoro hivi. Kwa hiyo ni kuna kaumbali, alafu sasa hizo kilomita 2 sio za kutembea hivi, ni za kupanda mlima. Kwa hiyo nafurahia ninachokifanya, sema kidogo leo kiafya siko vizuri sana, lakini na imani nitakuwa sawa. Na hii ni kutokana nilikuwa dukani, mteja akaangusha perfume bahati mbaya ikawa imepasuka, na mimi nina allergy, nina asthma. Kwa hiyo kidogo ikaniletea shida na mafua kama yote. Basi tuendelee, angalau kuna watoto watoto nawaona wanaweza kanisaidia. Ujambo dogo? Mambo? Unaitwa nani? Deni, naenda kwao Sabato, unapajua? Hebu nenda kamuite kakake Sabato, kimbia kama risasi. Kimbia upande uje. Wamezoea. Sisi wageni sasa mzee, tutakaa sawa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo kwenye kazi yetu nzuri ya jamii. Tunaendelea. Leo niko na mjeda mwenyewe, niko na Sebastian, niko na Baba Halima, mume wa dada aliyekatwa miguu. Tumeanza kuhaso pamoja. Okay. Tuendelee. Kumbe bado mbali sana ise. Bado sana. Ndio kwanza safari imeanza.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusome, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa kweli kweli, oh.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hodi. Sabato. Hujambo?
Sijambo.
Mambo?
Poa.
Kisura kimeonekana leo kizuri kizuri, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Daktari anaendelea kukusaidia?
Eh.
Wacha. Amekuja lini daktari?
Hata leo amekuja, alikuwepo.
Hata leo.
Eh.
Ehe, akasemaje?
Amekuja akanitibu yeye, akamaliza akaondoka akaenda Ghana.
Anakuja kila baada ya siku ngapi?
Anakujaga kila siku.
Kila siku. Du. Na vipi kuhusiana na deni analowadai?
Bado hatujamaliza.
Bado mnadaiwa shilingi ngapi?
Sijajua, mama ndo anayejua.
Pole, mafuta ulipaka lakini Sabato jamani.
Eh.
Kweli?
Mm.
Okay. Aha, leo nimekuja tena kukutembelea. Cheki inavyotoka majasho. Umeona majasho yanavyomiminika?
Eh.
Kwa nini?
Mepita njia ya mpando ya mlimani.
Mlimani.
Mm.
Unajua mlima ni mkali sana huo eh?
Eh.
Eh. Sawa bwana, Sabato wangu.
Sauti ya wanyonge.
Nashukuru walionisaidia, walioniombea na daktari ambaye anaendelea kunitibu,
Anaitwa nani?
Gege.
Gege.
Eh.
Unamwambiaje?
Namuomba Mungu daktari wangu Gege asiugue mpaka atakapozeeka uzeeni kwake, atakapofikia mwisho kama Mungu kampangia kifo.
Eh. Kwa hiyo augue wewe ukishapona.
Si nimesema kwamba yaani namwombea kwa Mungu aishi mpaka uzeeni.
Vidonda vyako vinaendeleaje sasa?
Vinaendelea vizuri.
Vimeanza kukauka.
Eh.
Hivi huwa unavaa pampers au unavaa nini? Kwenye kujisaidia huwa unafanyaje?
Sivagi pampers.
Ukiwa unataka kujisaidia unasikia?
Hamna.
Hausikii?
Nasikia kwa mbali.
Kwa hiyo ukishajisaidia mama anakuja kutoa na kusafisha basi.
Eh, huwa ananisafisha.
Kwa hiyo hausikii chochote.
Mm.
Lakini mpira unao.
Mpira wa mkojo. Eh, bado upo.
Da, pole Sabato eh.
Eh, asante.
Na imani utapona. Si unaamini kabisa utapona wewe?
Eh.
Eh?
Eh, ninayo imani.
Rais wa Tanzania unamjua?
Mm.
Anaitwa nani?
John Joseph Pombe Magufuli.
Unamwambia nini? Yawezekana akapita sha akakuona. Unamwambia nini?
Mimi namwambia naomba nisaidie kwetu, atusaidie kwetu. Alafu dada nikwambie kitu.
Niambie.
Na mimi ningependa kusoma nikawa kama John Joseph Pombe Magufuli.
Rais wa Tanzania.
Mm.
Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu ana sifa nyingi.
Ya kwanza
Ametuzuilia corona.
anatuzuilia corona.
Mm.
Ehe, ya pili.
Kutuongezea madawati, kutujengea madarasa,
Ya tatu. Ya nne.
elimu bure, mabarabara.
Ehe. Wacha. Ipo siku na wewe utakuwa kama yeye, sawa eh?
Ndio.
Kama unamuona, kama yeye anakuona sasa hivi unamwambiaje?
Tuombe. Mungu tunaomba umlinde rais wetu kwa sababu anajaribu kila mbinu ya kutuepusha na magonjwa. Na anajaribu kutuwekea vitu vingi. Anajitahidi kwa uwezo alionao kutujengea madaraja, vitu na baadhi ya vitu. Na anajitahidi kwenda mbali mbali kwa ajili ya kutafuta na kuingiza kwa ajili ya wananchi wake. Katika jina la Yesu, amen.
Amina. Asante sana rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Niko na kijana mdogo kabisa hapa anayejulikana kwa jina la Sabato. Amesema anakupenda sana, umeweza kukimbiza korona, umejenga madaraja, elimu bure, umejenga barabara, unatulinda. Kwa kweli amekuombea sana. Tunaamini hata kama hautomuona, lakini kuna watu wako watakaomuona mtoto huyu na watapata zile baraka moja kwa moja zitakufikia. Mungu aendelee kukubariki rais wetu wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Tunaamini unapita kwenye wakati mgumu sana, hasa kwa kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa magonjwa, lakini bado maombi yetu tuko bega kwa bega na wewe. Lakini zaidi pia tunakupa pole nyingi kwa kupoteza waziri wetu, lakini pia kumpoteza makamu wa rais kule Zanzibar. Tunawaombea wote, Mungu aendelee kuwalinda na kuwawekea kinga kubwa wewe pamoja na Watanzania wote ambao wako chini yako.
Basi nitakwenda kuongea na mama yake Sabato. Tunafurahi leo tumekuja tena, tumekukuta na mtoto wako, anaendeleaje?
Cha kwanza karibuni sana.
Asante.
Mwanangu naona anaendelea vizuri, Mungu anajalia. Hali aliyonayo imekuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu hatua aliyofikia sasa hivi kwa kweli inanipa matumaini. Imefikia sehemu ambayo ni kubwa sana. Sabato anajisikia kula chakula chochote kile atakachopenda kula.
Uji unamletea njaa.
Uji akinywa anahisi njaa sana. Lakini sasa pamoja na kuhisi njaa sana, ulikuwa umeshaniambia kwamba huu uji akinywa atahisi njaa. Kwa hiyo mimi ninapoona kwamba ule uji uko tayari, lazima niandae na chakula kingine ambacho hatachukua muda mrefu bila kukila.
Na kabla hajaanza kunywa ule uji na chai tulivyomletea, kuna nini kimekuwa tofauti hapo?
Sabato mwili wake kwanza ulikuwa unaonekana ni dhaifu, hakuwa na nguvu. Sabato nilikuwa namlisha chakula, lakini yapata kama siku 4 hizi Sabato anakuambia na mimi sasa hivi nina uwezo wa kujilisha chakula.
Oh.
Kwa hiyo anamega ugali anakula. Labda mimi mwenyewe tu kumhurumia kwamba hapana, hebu acha tu nikulishe ili ule vizuri, lakini matumaini yanakuja kwa kweli.
Kabla hajatumia hizo bidhaa alikuwa hawezi kushika chochote.
Yaani alikuwa hawezi. Yaani hali yake ilikuwa yani basi ni tete. Hali yake ilikuwa ni tete kwa kweli. Sasa hivi umemkuta hata Sabato ana shavu.
Kingozi kimeonekana.
Sabato amebadilika kiasi kikubwa sana.
Sabato, ulipenda bidhaa zetu nilizokuletea, uji, chai, ulipenda?
Naam. Ndio.
Na dokta wake anapokuja anaanza kumfanyia mazoezi ya kumnyanyua, anakuwa kama anamkalisha, halafu tena anamrudisha kitandani, anamnyanyua, anamkalisha, anamrudisha kitandani. Na pia huduma
Na yeye dokta amesemaje baada ya kuona Sabato amebadilika kiafya?
Dokta yeye hata mchana wa leo kitu alichokitamka akasema kwamba Sabato amepona.
Amesema.
Amesema Sabato amepona, ila tu ni haya majeraha jeraha haya. Lakini asilimia kubwa Sabato namtibu tu kwenye tarehe za mwezi wa pili. Mwezi wa tatu atakuwa kwenye mazoezi.
Umesikia Sabato?
Ndio.
Kwa hiyo
Hebu niambie, ukinywa uji inakuwaje?
Nikinywa uji najisikia vizuri.
Unasikiaje? Njaa vipi?
Nakunywaga lakini nawahi kuhisi njaa.
Unawahi kuhisi njaa? Yaani ukishakunywa tu uji njaa inaandamana hivi
Sio kwa wakati huo ambao nimemaliza sasa.
baada ya muda. Na nini ambacho ulikuwaga huwezi kula vizuri zamani kabla hujaanza kutumia uji?
Zamani kabisa.
Kabla hatujakupa uji, ni nini ambacho ulikuwa huwezi kula?
Hata uji nilikuwa sipendelei.
Ulikuwa hupendi hata chakula. Lakini sasa hivi unakula kidogo na shiba. Unakula mara ngapi kwa siku sasa hivi?
Na yani kila wakati nikiomba hata sasa hivi chakula wananipatia.
Unakula. Si umeona umenenepa aisee? Kamwili mwili kameongezeka eh? Na nikuulize kule miguuni, kwenye miguu yako kule. Unaweza kufanya fanya vidole hivi kidogo sasa hivi?
Bado lakini vidole vinacheza.
Vidole vinacheza. Nataka nione. Nataka nione.
Sio mimi kuchezesha.
Wewe mwenyewe huwezi kufanya hivi?
Mimi siwezi.
Nani mpaka
Vyenyewe ndio vinacheza.
vinacheza? Zamani ulikuwa unafanya hivyo?
Hamna.
Zamani ulikuwa huwezi kufanya hivyo?
Viliacha.
Kwa hiyo mimi baada ya kukupa uji ukaanza kutumia uji unaona kidogo vidole vinacheza vyenyewe.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi.
Pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Okay, Sabato. Mi naona ngozi yako imekuwa nzuri, umekuwa na afya, na kama tumiguu tumeanza kufanya fanya kidole hivi, ujue sasa tunaenda kupona, sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo usikate tamaa, tuendelee kumtegemea Mungu. Nitajitahidi nikununulie tena chai, nitajitahidi nikununulie tena uji, ikiwezekana na maziwa. Si ndio? Ili uendelee sasa kupona zaidi. Daktari amesemaje?
Leo
Alipokuja daktari amesemaje?
alipokuja baada ya kunitibu alisema nimepona.
Amesema umepona. Alikuuliza unakula nini?
Hakuniuliza, lakini huwa anakuja mpaka huku. Aliviona
Ehe, akasemaje?
akasema jitahidi sasa, kwa sababu ni vitu vya lishe, vinasaidia, vinaongeza nguvu mwilini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na vingine baadhi vinasaidia chemchemi.
Wacha. Furahi, mimi nitatamani kumuona daktari wako siku moja eh? Sawa. Mama Sabato, mnadaiwa shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Tunadaiwa shilingi 800,000, maana juzi nimempa 100,000.
Ulimpa 100,000. Kwa hiyo bado mnadaiwa 800,000.
800,000.
Nimeenda nimejaribu kuombaomba, nimeomba lakini bado hajapata hela ya kutosha.
Simu yangu mbona iko hewani?
Kwa hiyo nikaona hiki nilichokipata nifanyeje, nije nacho. Sawa?
Sawa.
Ili tuendelee kuomba. Hebu hesabu hizi. Nitakusaidia. Hii 100,000. 200,000. 300,000. Hii 400,000. Imekuwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi Sabato? Sema 500,000.
500,000.
Shilingi ngapi?
500,000.
500,000 ambayo mtapunguza deni la daktari, alafu tabaki unadaiwa laki ngapi? 300,000. Sawa eh?
Ndio.
Mbarikiwe jamani.
Hamna shida.
Yaani Mungu awasimamie, watie nguvu.
Hamna shida. Sio mimi, ni watu ambao wanakuona mama.
Nashukuru.
Sabato, mbembeleze mama.
Na
Mwambie mama nyamaza.
Mungu awasimamie wapendwa wangu.
Hamna shida. Sabato, nimekuletea na mchele, nimekuletea unga, nimekuletea sukari, nimekuletea hivyo vitafunwa, nimekuletea vinywaji, sawa eh?
Asante kwa kuniletea, kwa sababu sikutarajia kama nitavipata.
Ukutarajia kama utavipata. Na ulivyoona sijarudi na nimechukua siku ngapi ngapi, ulikuwa umeshaanza kuhisi kwamba sitarudi?
Nilijua mji.
Ulijua siji tena? Kwa nini?
Kwa sababu niliona kama umechukua muda mrefu.
Si nilikuwa natafuta hela Sabato.
Haina shida, nimegundua hata mimi.
Kwamba nilikuwa natafuta hela eh? Unawaambia nini waliokupatia hela ya matibabu?
Mimi naendelea kuwashukuru kwa kunichangia hiyo hela ya kumuongeza daktari ya matibabu. Na Mungu azidi kuwaongezea kipato.
Mama Sabato, una lipi labda la kuongea kabla sijaondoka? Kwa sababu bado tunahitaji hela kwa ajili ya Sabato. Bado hatujamaliza kupata hela yake ya matibabu.
Mimi kwa nawaomba kitu kimoja.
Wale walionichangia pesa kwa ajili ya matibabu ya mwanangu, cha kwanza kwanza Mungu awape afya njema. Na pale walipotoa Mungu awaongezee. Kwa sababu pamoja na kuwa nauguza ulikuwa ni mtihani mkubwa sana namna ya kuipata pesa ya matibabu. Japo wanangu kule wanahangaika na wenyewe wanapita pita kwa ajili ya kuuzauza vinyanya, lakini juzi kama imepatikana 100,000 nikawa nimempa dokta. Yaani naombeni kabisa Mungu awajalie wote waliogusa mifuko yao, Mungu awazidishie pale walipotoa. Kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nilikuwa sitegemei. Na jambo la pili, kila mmoja amtumaini Mungu. Kwa sababu yeye ndiye anayeweza, anayejua kwamba kesho kutakuchaje. Mimi sikutegemea kama leo naweza nikapokea hela kwa ajili ya matibabu ya mwanangu. Kwa hiyo cha msingi wote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kama nyie wawakilishi. Mungu awatangulie na awape afya njema. Na wote wanaonisikiliza na kuniona hali nilionayo ndani ya nyumba, Mungu awasimamie kwa kweli. Lakini pia napenda kumpa pole rais wangu John Pombe Magufuli kwa msiba ambao umeweza kumtokea, maana tumesikia maredioni kuna waziri pamoja na makamu wa rais Zanzibar. Mungu amtie nguvu rais wangu, aendelee kumpa ujasiri, aendelee kumpa hekima na busara kwa ajili ya kutuongoza sisi wa Tanzania. Maana katika nchi yetu ya Tanzania yeye ndiye tunayemtazamia kama ngao yetu kuu katika nchi yetu. Pamoja na wote wanaonisikiliza na kunitazama, pia naombeni tuwe pamoja kwa ajili ya kumwombea rais wetu. Kwangu ndio hayo.
Mtazamaji unayetufuatilia, ukweli kila mtu ameguswa kwa namna yake ya kipekee kutokana na misiba ambayo imetokea Tanzania, na tunaendelea kumwombea rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli. Tunaamini kwamba na tunajua yuko kwenye wakati mgumu kwa sasa. Sisi wengine tunaweza tusijue au tusione, lakini ukweli ni kwamba yeye kama kiongozi mkubwa, rais wa Zanzibar, tunawapa pole sana kwa msiba mkubwa ambao umetokea Tanzania. Narudi tena kwenu kuendelea kumwombea malaika huyu mchango. Tumempatia 500,000 kwa ajili ya daktari, lakini anadaiwa 800,000. Kwa hiyo bado shilingi 300,000. Lakini kingine ni kwamba anatakiwa kula, anatakiwa kufanyiwa usafi, anatakiwa kuishi kama kawaida, na kama mnavyoona nyumba hii ni ndogo sana na wanaishi watu wengi sana hapa ndani, ambavyo pia kiafya sio sawa. Kwa hiyo naomba tuendelee kumsaidia. Na utaelewa tu kwamba hapa ndani ni padogo, ni jinsi ambavyo ninatoka jasho, kwa sababu hii nyumba haina hewa, haipumui. Kwa hiyo ninaomba tuwasaidie, kama ikiwezekana akapata kahela basi aweze hata kupata chumba kingine, kwa sababu vyumba vingine vipo jirani, si ndio? Mnaweza mkapata vyumba vingine hapa jirani mkaongezea.
Vingi.
Chumba ni shilingi ngapi huku?
Shilingi 20,000.
20,000 kwa mwezi. Basi wapendwa, naomba tuungane tena kumsaidia, angalau basi hata huyu mgonjwa abaki hapa chumbani peke yake, wengine walale chumba kingine ambacho tunaweza tukawatafutia wakapanga. Na hapa mnalala watu wangapi?
Humu ndani tunalala watu watano, hapo sebuleni wanalala watu watatu.
Watano kwenye hichi kichumba hapa. Kwa hiyo mnalala jumla watu wangapi?
Watu wanane.
Watu 8. Na hewa ni ndogo hivi vinavyoonekana.
Hivi hivi jinsi ilivyo, kwa sababu kadirisha ni haka kamoja.
Da, Watanzania ambao mko nje ya Tanzania, marafiki zetu wa Nitetee Foundation kutoka Oman, Dubai, Marekani, nchi yoyote ambayo upo lakini unaguswa na kazi ambazo tunafanya, tunaomba msaada wako. Nitakwenda kuongea na mume wa dada aliyepoteza miguu yake, tumeongozana naye, atakwambia na yeye ameona nini kwenye familia hii. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na Sebastian.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mimi naitwa Mustafa Ibrahim.
Wengi mnajua, mmeshaniona, nimeongozana na dada yangu hapa, tumekuja kumwangalia mgonjwa. Tumemuona, kwa kweli tunasikitika sana Watanzania wenzangu. Mgonjwa yuko ndani anaumwa, mama mtu tumemuona hapa, lakini pia na bidhaa tulizomletea madawa na uji pia umezidi kumsaidia kwa sababu alikuwa hawezi kunyanyuka wala kutingisha vidole, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali tuliyomkuta nayo inaridhisha. Ukimwona hata wewe mwenyewe utaridhika. Tunashukuru sana Watanzania, muendelea kumsaidia, muendelee kumsaidia. Niko na dada yangu na yeye mwenyewe hapa na mafua, amejitahidi kupanda huu mlima wote zaidi kama kilomita 2 kasoro kufika hapa kwa huyu mama. Tunawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na mimi pia zani mnaelewa, na familia yangu na yenyewe inaendelea vizuri. Dadangu anaendelea kunisaidia. Mnaona jinsi tunavyobadilika kiafya na kimalazi, kila kitu, kwani tunamshukuru Mungu. Nabidi tunaendelea kumshukuru sana dada yetu, aendelee, Mwenyezi Mungu ampe afya njema kabisa, aendelee kusaidia jamii kama huyu dada nilivyomuona hapa. Kwa kweli na mimi nimesikitika kidogo hali niliyomkuta nayo sasa hivi, anaongea, anakula chakula, anazungumza pale kwamba anaweza kula chakula, lakini zaidi kinachomsaidia ni uji wa matunda anaokunywa, pia na chai anayoitumia na yenyewe inazidi kumsaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana. Pia nimemsikia mtoto huyu mdogo anamshukuru rais wetu, na mimi ni nani pia nisitake kumshukuru rais wetu. Namshukuru sana Joseph Pombe Magufuli, kazi anayoifanya, anatupa moyo sisi wa Tanzania, na tunamshukuru sana, aendelee kuwa imara kama anavyosema sisi tuendelee kuwa imara. Tunamshukuru sana rais wetu wa Tanzania, aendelee kutupa moyo, na sisi wenyewe wa Tanzania tunaendelea kumpa moyo, tunamuombea sana aendelee kutupa moyo, na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na aendelee kututumia sisi wa Tanzania, awaangalie wanyonge, amwangalie na huyu mtoto mdogo alivyo, afya yake ilivyo, inaendelea vizuri. Kama anajaliwa kuweza kumsaidia chochote, aendelee kumsaidia. Hilo tu ndo ombi langu, rais wangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.